Kizungumza ni kwamba Leonel Ateba sio bado hatoshi, bado hatoshi.
Leonard Christian Ateba.
Kwa nini? Yes, hatoshi kwa nini? Kwamba utaangalia kwenye kipindi cha kwanza unapocheza michezo migumu kama hii, michezo ambayo ni unapopata nafasi moja, wazungu wanasema kabisa golden chance never come twice, ambako unapata nafasi moja ya dhahabu usipoitumia usidhani kama kuna namna ambavyo utapata nafasi kama zile nyingi kwenye mchezo kama huu. Kwa hiyo Leonel Ateba kama angekuwa makini kwenye mchezo huu mwanzoni alikuwa na uwezo wa kumaliza mchezo, kwa sababu nafasi mbili za wazi ambazo zote aliweza kupoteza. Kwa hiyo zimeenda kwa gharimu Simba. Kwa sababu gani? Kama endapo Mwarabu angepata goli moja, kuna namna ambavyo wangekuwa wanacheza kwa presha kubwa sana, kwa sababu huu mchezo ulikuwa unahitaji. Unapokuwa unamaliza kinara kwenye kundi, unajirahisishia mambo mengi kwanza, lakini pia unaongeza hata hela nyingi ambazo zinaweza kusaidia wewe kuweza kufanyia mambo mengine. Kwa hiyo for me Ateba bado hatoshi kwa sababu moja. Unajua Mukwala sio miongoni mwa wachezaji ambao wanaonekana kumpa pressure Ateba acheze kwa kiwango kikubwa. Kwa sababu gani? Ameonekana kwamba hatoi kile ambacho kinamzidi ambacho anatoa Ateba. Kwa hiyo Simba wakitaka kwenda nje ya ahadi, wahakikishe kwamba wanaenda kutafuta striker ambaye anaweza akaja kuleta competition kubwa zaidi ya hichi ambacho anakitoa Mukwala kwenye eneo la forward line. Kwa hiyo kama wanahitaji kwenda mbali zaidi ya mashindano haya, wanatakiwa waende wakatafute silaha nyingine kubwa zaidi. Walikuwa na wachezaji wazuri kwenye eneo la ufungaji, unazungumzia kina Meddie Kagere ambao nafasi kama zile ambazo ametengenezewa Ateba anazikosa, mtu kama Kagere hawezi kukuacha mle hata siku moja. Walikuwa na Chris Mugalu ambaye alikuwa naye anaamua kwenye michezo migumu kama hii. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanatakiwa kwenda kutafuta mtu ambaye atakuja kuleta changamoto zaidi kwa Ateba, ili Ateba akipewa nafasi ya kucheza aamini kwamba yule aliyekuwepo nje kuna namna naye akipata nafasi anaweza akaitumia zaidi ya hichi ambacho nimekitoa mimi. Na nafikiri miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zina matumizi mazuri ya kiwanja cha nyumbani, nafikiri ni Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, kwa sababu kwa miaka kadhaa wamekuwa wanadhihirisha hichi, na utaangalia kwenye michezo mingi ambao wamekuwa wanacheza nyumbani, heshima ndio kitu ambacho wanakuwa nacho, lakini wanajiamini zaidi kwa sababu wanaamini kwamba tusipotumia uwanja wa nyumbani hakuna njia nyingine yoyote ya kutufanya sisi tukawa salama kwenye viwanja vya ugenini, kwa sababu kule unatakiwa kwenda kufanya ni kuto kufungwa magoli mengi, lakini kuhakikisha timu yako hairuhusu pia kupoteza mchezo, aidha uweze kutoa draw au hata kama utafungwa basi unahakikisha kwamba uwanja wa nyumbani na wewe ndio uwanja ambao unakusababisha wewe uweze kufanya namna moja ama nyingine kuweza kupata matokeo tu na sio chengine.
Sawa, unaweza ukasema leo Simba walikuwa watamu kwelikweli kwa sababu wamepata matokeo ya alama 3 na kuongoza katika kundi lao. Utamu wa Simba leo ulikuwa katika maeneo gani na eneo gani ambalo unaona kabisa Simba katika safari yao linaweza likawakwamisha?
Kwanza credit kubwa nampa mwalimu Fadlu kwa vile ambavyo ameweza kuitengeneza timu yake. Unajua kuikuta timu ikiwa haina muunganiko mzuri na kuanza kutengeneza timu na ikawa na kwenda kwenye falsafa unayotaka, lakini pia wachezaji ambao umewakuta kwenye timu sio wachezaji ambao wengi umekuja nao wewe, umewakuta pale pale, ukaweza kuwabadilisha na kuanza kuingia kwenye mifumo yako na kuhakikisha kwamba wanakupa kile ambacho unakitaka, sio kazi ndogo sana na sio kazi rahisi. Kwa hiyo credit kubwa kwanza itaanza kwa mwalimu ambaye ni Mwalimu Fadlu kwa kile ambacho amekijenga ndani ya Simba. Na umeniuliza swali zuri sana kwenye maeneo mengi ambayo Simba wamekuwa wanafanya vizuri. Nafikiri kuna namna ambavyo hivi karibuni kuna eneo moja tu walikuwa wanataka kupotea, lakini wameweza kuendelea kwa vizuri zaidi. Nafikiri kwenye eneo la defensive kulikuwa kuna makosa mengi ambayo yalikuwa yanafanywa na Che Malone kwenye lile, na utaangalia michezo mingi ambayo wamecheza Simba kwenye michuano hii iliweza kuwagharimu kama michezo miwili. Nafikiri mchezo wa kwanza ulikuwa na Sfaxien, aliweza kufanya kosa kama hilo akaadhibiwa, lakini mchezo wa pili ulikuwa na hawa wa Constantine kwa kule ugenini ambako alifanya kosa pia wakaweza kulitumia na kuweza kuadhibu. Pia hata nafikiri mechi na Bravos aliweza kufanya kosa wakaadhibiwa Simba. Kwa hiyo inaonekana mwalimu ameendelea kuwa na imani naye, lakini pia kwenye mazoezi kuna namna ambavyo wamezidi kumpush na kuweza kumrudisha kwenye ile winning mentality ambayo walikuwa nayo Simba. Kwa hiyo ameweza kurecover na kuweza kurudi kwenye eneo zuri. Unamwona kabisa vile ambavyo anacheza leo, yupo comfortable, anapiga pasi vizuri, anarudisha mipira kwa golikipa wake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kwenye eneo la defensive kuna namna ambavyo amekuwa na mechanism nzuri ya kuweza kuzuia. Kwa hiyo for me nafikiri credit kubwa pia kwenye eneo la ulinzi, na kitu kingine ambacho kinaendelea kuwafanya Simba wanaendelea kuwa bora, Nafikiri ni Yusuf Kagoma, vile ambavyo amekuwa anacheza kwenye eneo la katikati, yani amekuwa na wonderful performance, kwa sababu ukiwa na kiungo ambaye hana tamaa ya kuwa anapanda mbele, anacheza kwenye eneo lake, lakini pia akihakikisha eneo la katikati la mabeki wawili, then ambavyo wanakuwa wanahama kwenda pembeni kuhakikisha kwamba Mohamed Hussein ameenda mbele, lakini Shomari Kapombe pia ameenda mbele. Kwa hiyo kwenye maeneo yale utakuta yuko Sheikh Malone Fondo pamoja na Spare Junior. Kwa hiyo yeye anachokifanya anakuja kukava, kufukia lile shimo ambalo limeachwa na wale mabeki. Kwa hiyo ile inatengeneza kwamba kwenye eneo la ulinzi kunakuwa kuna safe defensive ambayo inasaidia Simba kuendelea kuwa vizuri kwenye eneo lile. Lakini pia eneo jingine ambalo mimi kwangu mimi ambalo nahisi kabisa ni miongoni mwa maeneo ambayo hayataweza kuwafikisha Simba nje ya ahadi, nafikiri ni kwenye eneo la forward line. Yani
Katika eneo la forward imesema kwamba Simba hawawezi kwenda kwenye.